Yes, wanasemaga attention ni kwako wewe mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV. Kama ilivyo kawaida kukuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, naamini hujakosea kuwepo hapa Eddy One TV. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, unapitwa na vitu vingi. Cha kufanya, subscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea utakuwa wa kwanza kuzipata. Yes, story nyingine inadondoka ndani ya WCB. Tumeona Wasafi akiwa ameshirikishwa Diamond Platnumz, Lava Lava na Maromboso wameachia track yao ambayo imemake headline sana katika mitandao mingi ya kijamii, na track yenyewe inajulikana kama Jibebe. Jibebe imefanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Mpaka sasa hivi ninavyoongea iko namba 1 on trending katika YouTube hapa Tanzania. Lakini wakati hayo yanaendelea, huku jikoni kuna kitu ambacho kinaandaliwa na kinapikwa, na hii inaonekana ni kolabo kati ya Rayvanny na Harmonize. Hatujui ni ngoma gani ambayo inatarajia kuachiwa, lakini kama ilivyo kawaida Wasafi huwa wanaachia kitu baada ya kitu. Tuliona Rayvanny aliachia Chombo, imefanya vizuri sana. Baadaye wakaja Lava Lava, Diamond Platnumz na Maromboso wakaachia Jibebe, nao imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. This time wanakuja Rayvanny na Harmonize. Je, ni nini ambacho wametuandalia watu hawa kukisikia katika masikio yetu? Basi tusubiri na kitu basi tuendelee kuwa na subira na kusubiri kile ambacho kinaendelea kuandaliwa jikoni huko. Na hizo ndo story ambazo nimekuletea kwa siku ya leo, na ni updates ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Sipendi mpenzi wa Eddy One TV ukose mambo ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Basi nimekuunganisha na klipu hii uangalie kile ambacho kinaendelea kufanyika huko studio. Japokuwa tunamisi sauti ya kile ambacho kinaendelea kufanyika, najua unatamani sana kusikia ni nini ambacho kilikuwa kikifanywa kati ya Rayvanny na Harmonize pamoja na producer wao ambaye anajulikana kama Liza. Lakini pembeni alikuwepo Romy Jones na jamaa mwingine ambaye bado tumeshindwa kumtambua ni nani, lakini ni moja kati ya timu ya Wasafi. Na kama ambavyo unafahamu sasa hivi kuna ushindani sana pale ndani ya Wasafi. Sallam SK na Babu Tale wamegawana timu, kila mmoja na timu yake ambayo watakuwa wakifanya recording na kushindana ndani ya Wasafi. So hayo ndo mambo ambayo Wasafi wanafanya, wanajichallenge wenyewe ili waendelee kufanya mziki mzuri ufike mbali zaidi. Una nini la kusema? Dondosha comment yako hapo chini, na pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwekea katika ukurasa huu. Ni mimi EDDY Eddy. Tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo tutakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.